Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi cha Pilau. Mlikuwa mkinizoea nikiwa peke yangu, na sasa leo niko na wagombea. Hapa kuna Bwana Jembe, hapa kuna mzee wa Busara. Mpenzi mtazamaji, anayekuongozea kipindi hiki ni mimi Masoko. Sasa leo katika zile kura ambazo mlizozipiga leo tutaenda kuzitangaza na kumjua ni nani mshindi. Hivyo tutakapofika kule kibarazani tutaelezea ni jinsi gani ya kupokea matokeo na jinsi ya kuishi maisha baada ya uchaguzi. Yani nikimaanisha kuna wale wenzangu na mimi, wale mashabiki ndugu zangu, wakati huu wa kupokea matokeo inabidi tuwe wapole na tuishinde mioyo yetu. Hivyo sitopoteza muda, naamini watazamaji wengi mnasubiri na kutaka kufahamu kati ya wawili hawa masuperstar wetu nani anaondoka. Haya, kabla sijamkaribisha Bwana Bonde, ungewasikia neno moja moja kwa haraka haraka ili nimkaribishe Bwana Bonde. Tunaanza kwako mzee wa Busara, unasemaje? Maana siku ya leo ndio itakuwa hatima yenu. Je, utaendelea kwenye uchambuzi hapa au utaondoka? Karibu sana mzee wa Busara. Yani mimi kwanza napenda kuwashukuru Watanzania na kutaka kuambia yani kuna maisha baada ya matokeo. Sasa mimi ndugu zangu naamini mshanipigia kura, lakini kama nitashindwa itabidi nikubali, ingawa kushindwa sikubaliani napo. Kwa nini nishindwe? Jamani, naamini hamkuniangusha wazee wenzangu. Lakini yakiwa ndio hivyo nitafanyaje sasa? Ingawa humu ndani ni pazuri, yataka moyo kuondoka. Asante sana kwako tena Bwana Jembe, huna lipi la kuzungumza? Kaka mkubwa, kwa nini tunaruhusiwa kujinadina leo? Tumeshafunga. Yani hapa una yapi ya kuzungumza kwa dakika chache ili tumwachie nafasi Bwana Bonde? Kumbe ndo hivyo. Oya makamanda, kwa nini mmeniangusha? Hamjajitokeza? Oya, sikilizeni bwana. Mimi naamini kama kula Busara alishaika watu wake wa kuchakachua kula. Sasa hapa makamanda, sikilizeni niwaambieni. Hapa bwana, ili jengo kutoka sio. Mimi nitatokaje? Mimi siwezi kutoka humu. Kwa hiyo unataka utuambie utokubaliana na matokeo? Soko hauna mwenyewe ulikuwa mamluki ni kunipigia kula. Haya, asante sana. Nadhani tumeshaanza kuona tofauti za mioyo ya watu. Kila mtu ana misimamo yake. Sina la kuongezea hapo, tutakutana kibarazani matokeo yatakapotoka. Kwako sasa Bwana Bonde.
Naam, asante sana Bwana Masoko. Naona hali ni tete, watu hawataki kukubali kushindwa, watu hawataki kukubali akiachie kiti cha PilauTV na arudi nyumbani. Mungu wangu. Haya sasa, baada ya kupita katika jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine kabisa ya nchi yetu, kila mtu kimuuliza na yake ya kusema, lakini nimejaribu kuangalia kwa haraka haraka na kuyasummarize. Kuna watu wanadai kwamba wametumia lot of money katika uchaguzi huu. Sasa itakuwaje na wao wanatakiwa warudishe hela ambapo wamekopa? Wengine wamekopa kwenye mabenki, wengine wamechukua kwenye hifadhi za mifuko ya jamii. Sasa wanadai wanataka warudishe. Sasa hii itakuwa ngumu kidogo Bwana Masoko. Alafu wengine pia wanadai kwamba ni ndugu wa karibu kabisa na mgombea ambaye ameshindwa. Sasa itakuwaje asimuone mtu wake kwenye TV? Kwa sababu alikuwa na uhakika katika ukoo wao walizaliwa wengi kweli kweli. Kama unakumbuka katika vipindi vya nyuma, mgombea alikuwa anaringa kwa sababu ana ndugu wengi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, utakuta watu wanatofautiana na maoni yao, kila mtu anasema lake. Sasa wengine wanasema kwamba wameibiwa kura. Sasa sijui hizi kura kwenye social media tutaziibaje, kwa sababu ziko live kabisa, zinaonekana, ni ngumu kuziiba, lakini kwa imani yao Sema wameibiwa kura. Hapa ni pagumu. Kwako tena Bwana Masoko, siwezi kusema la zaidi.
Naam, asante sana Bwana Bonde. Mimi kwa upande wangu sina la kuzungumza, na mimi siwezi kuongezea chumvi wala chochote. Naomba tumuachie Suti ya Brown aje na mapochopocho yake, huku hawa watu wawili tukisubiri matokeo hapo kibarazani na waweka kiporo.
Yuhe! Karibu mpenzi mtazamaji katika mapochopocho. Ehe, wapenda ubuyu mpo? Haya sasa, leo ninamuendea hewani mzee mzima. Ehe, kama ndakovu, kama kawaida yetu ni kumbipu. Du, mzee mgumu kupiga huyu. Hebu tujaribu tena kumbipu. Du, kashapoke. Halo mzee. Tembo tatu, tembo tatu, over, over, over. Nani mwenzangu? Samahani mkuu, mimi ni Suti ya Brown mzee. Kwani uangalii kipindi? Suti ya Brown ndo nani? Sema haraka haraka, tunaelekea kwenye rindo. Nani? Over, over, over. Tembo tatu. Mzee, ni mimi Suti ya Brown kutoka katika kipindi cha PilauTV. Ah, sasa ungesema PilauTV. Sasa unazungumza Suti ya Brown, Suti ya Brown ni nani? Sema, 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 sema. Mzee zamani lakini mzee nilikuwa kwanza upo hewani. Ndio niko hewani naelewa. Unasemaje? Kama unataka kuambia wananchi waambie kabisa kwamba sasa hivi tumeshaimarisha ulinzi baada ya matokeo. Sasa hakuna kijana yote ambaye atakaleta fujo. Na naomba usaidie kuambia vijana, yote atakaleta fujo tutamrundika ndani. Hatutaki ujinga. Mzee samahani lakini hayo vijana wamesha kusikia. Naomba nikuulize swali la kizushi. Mzee, kwani wewe upo upande gani? Aro, kijana, naomba tuelewane. Mimi sina upande. Kazi yangu hainiruhusu kuwa na upande wowote. Mimi pale pale nilipo. Mimi nalinda taifa hili la Tanzania. Sawa mzee, lakini tuna uchaguzi kati ya Busara na Jembe. Wewe unampigia kura nani? Yoyote atakayeshinda ni sawa. Akishinda Jembe sawa, akishinda Busara sawa. Samahani mzee, huko mtaani watu wanasemaje kuhusu matokeo? Au wamepokea vipi matokeo? Kuna watu wabishi wabishi tu kwamba hataki kupokea matokeo, kwamba wengine wanasema kwamba wametumia lot of money. Sasa kama umetumia lot of money, tukufanyeje? Ndio umekutumia kwako lot of money ndio unataka ufanye fujo? Lazima tutakusweka ndani. Kama wanataka mtu aishi kwa amani baada ya uchaguzi, wapokee matokeo na wawe na mioyo sawa kabisa, kwa sababu hakuna Mtanzania ambaye hajapiga kura. Over, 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 tembo tatu, tembo tatu. Kama kuna kijana ameleta fujo kokote pale, hata mtu mzima, kamata weka ndani. Na tumeshatoa tamko, mtu hatutomwachia hata mtu mmoja. Na hivi ninavyokuambia, Suti Brown, vijana kwanza umetusaidia vizuri katika kupiga simu. Vijana wameshatawanyika. Nimeshahakikisha nchi nzima vijana wako kila kona. Kwa hiyo ukileta ujinga au ukaleta ujinga wote kwamba wewe ulikuwa ni mshabiki sana wa fulani, kwamba sijui fulani alikuwa na watu wengi wameibiwa kura. Nani akuibia kura? Hamna mtu ambaye ameibiwa kura. Hakuna mtu aliyeibiwa kura. Tume imeshafanya kazi yake, watu wameshapokea matokeo. Unatakiwa wewe kama umeshindwa, rudi nyumbani, mgombea wako ameshindwa, rudi nyumbani, kaendelea shughuli nyingine. Kuna maisha baada ya uchaguzi na lazima muishi hivyo hivyo kichaguzi. Asante sana kijana. Samahani mzee, nilikuwa nataka kukuuliza kati ya hawa watu wawili, yani Jembe na Busara, mmoja hapo akikataa kushindwa mtamfanyeje? Haya, du, e bwana, mzee katuachia tembo tatu. Sina la ziada mpenzi mtazamaji. Ehe, tusubiri atakayeshindwa. Kwako tena Bwana Masoko.
Asante sana Bwana Suti ya Brown kwa mapochopocho yako. Mpenzi mtazamaji, naamini kwamba kila Mtanzania sasa hivi yuko na mioyo ya miamko miamko katika kusikia matokeo. Je, tuwatizame wagombea. Kila mmoja hakubali kukiachia kiti. Haya, kama kawaida, wakati wa matokeo unapofika, kila mtu anakaa tension. Hapa kuna mtu yoyote aliyeibiwa kura? Kura zilihesabiwa na mawakala wenu. Hivyo nikiwa kama mwenyekiti wa matokeo haya, nina kila sababu ya kuyasoma. Na wapiga kura wetu ni wa Tanzania. Naamini hakuna kura yoyote ambayo imechakachuliwa, maana kila mgombea alihakikisha kamleta wakala wake na amesimamia vizuri, kuanzia kwenye Facebook, Twitter, WhatsApp pamoja na simu zilizopigwa na SMS za kawaida. Matokeo ni kama ifuatavyo. Bwana Jembe ameongoza Wananchi wanamtaka Bwana Jembe abaki katika studio ya PilauTV na Bwana Busara aondoke katika kipindi. Hayo ndiyo matokeo yetu tulivyoyachukua. Oi, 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 pompoli poli pom pwa, ai ai, pompoli poli pom pwa, ai ai, watoto wa kijiwe, ai ai, mtoto wa kijiwe, ai, oyo. Makamanda, thank you very much. Wazazi, thank you very much. I can't believe. I can't believe, man. Jembe amebaki. Oi. Thank you everybody. Thank you. Thank you my followers. Thank you very much. Asante sana. Wakati Jembe anaendelea kulia kwa furaha kama mamisu anavolia, tumuache huko, tumsikilize mzee wa busara. Karibu Busara, tukusikilize na wewe. Yaani huo ni upumbavu na upuuzi. Mimi nimeibiwa kula. Yaani nachotaka niseme ni kwamba matokeo haya, yaani Jembe hawezi akaniongoza. Jembe ni muhuni. Jembe ana kundi kubwa la vijana ambao hawapigi kula. Sasa samahani mzee, unavyosema kwamba kula zimechakachuliwa, hapo utakuwa unaenda tofauti kabisa kabisa. Tulishasema na mwenyewe ulikiri mwanzo kwamba utapokea matokeo kama utashindwa haya na kama utashinda haya. Sasa iweje leo tena ubadilishe kauli yako na misimamo yako? Tunaomba Bwana Busara, tumia busara zako katika kupokea matokeo. Sawa mzee mwenzangu? Sina la kubisha. Kula ndiyo tayari zimeshapigwa. Mimi nakubaliana na matokeo. Mimi nimekubali kushindwa na inabidi tuanze safari kuanzia leo kwamba mwenzangu ameshinda na mimi nimeshindwa, nikubali kwamba huyu ni mshindi. Sasa hata kama endapo nitakataa matokeo, uchaguzi hawezi kurudiwa. Sasa kwa nini niruhusu machafuko yatokee? Na wananchi wenyewe wameshamchagua mmoja. Kama kuibiwa kula sawa, kama sijaibiwa sawa, lakini niheshimu matokeo. Na Waswahili wanasema asiyekubali kushindwa sio mshindani. Asanteni Watanzania. Sawa kabisa mzee wa busara. Mpenzi mtazamaji, nadhani tumemuona Busara jinsi alivyotumia busara zake katika kukubaliana na matokeo. Ndugu mtazamaji, haya yalikuwa ni kura ya kumuondoa kati ya Jembe au Busara, nani aondoke. Hivyo mimi binafsi kwa kweli siwezi nikakubali vivi Busara aondoke. Ninawaombeni watazamaji wangu kuruhusu kura za kumpigia Busara kama Busara abaki ama aondoke. Kama unataka Busara abaki, basi utasema Busara abaki. Kama utataka aondoke, utasema aondoke. Busara, unalipira kusema haraka haraka tumalize kipindi. Kwanza nashukuru Bwana Masoko. Nashukuru kwa kunipa nafasi hiyo kwamba watazamaji wanifikirie. Na mimi naomba mnipigie kula nibaki. Ndugu zangu, nimekubali matokeo, kwa hiyo naomba mnihurumie niendelee kubaki. Yaani naomba mashabiki wangu tusiwe na kinyongo, mapambano yanaendelea, uchaguzi utakuja tena, lakini naomba mnipigie kura za kubaki. Asanteni sana. Haya, kwako tena Bwana Jembe, zungumza neno chache sana la kuaga na hongera kwanza kwa kushinda uchaguzi wetu. Samahani sana kwanza na kuonea huruma kweli kakangu Busara, mzee wangu, au sio? Ila ndo matokeo yashakuwa hivyo. Jamani, naomba tukubaliane kitu kimoja, fujo sio nzuri. Matokeo yakishatangazwa, au sio, tuwe wapole, aliyeshinda ameshinda. Wasalamu wanasema alongole alongola, au sio? Kwa hapa cha msingi, aliyeshinda ameshinda, tukubali matokeo, tuanze maisha mapya, au sio bwana? Hayo ndo maana yake. Sasa Busara kapewa chansi nyingine, hiyo chansi msiichezee watazamaji, mpigieni kura Busara asipotee kabisa, huyu kakaangu, mzee wangu. Kwa jamani, tuacheni fujo washikaji, matokeo ndo hivyo. Kileta fujo utapigwa virungu, utafungwa jela, Mwenzako kashatangazwa kwa presida, maisha anakula wanaoziasegelea. Fanya kazi, mtoto wa kiume, mtoto wa kike, jiwajibishe. Usiku mwema. Haya, baada ya hapo sina la ziada mpenzi mtazamaji. Cha kuongezea kidogo kwa upande wangu, kila mtu inabidi akubaliane na matokeo. Tuache ushabiki, tuende sasa na kazi ya kujenga taifa letu. Asante mpenzi mtazamaji, tukutane wiki ijayo. Kama una maoni ama ushauri, tutumie kupitia namba za simu hizo hapo katika runinga yako au katika PilauTV. Usiku mwema, alamsiki.